Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unatazama hapa, hiki ni kikosi cha wananchi Young Africans ambapo tayari wamewasili hapa katika uwanja wa New Amaan Complex, na hivi ambavyo tunatazama ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wapinzani wao AS FAR Rabat, ambao na wao pia walifanya mazoezi saa chache zilizopita hapa hapa katika dimba la New Amaan Complex. Wachezaji mbalimbali wanatazamika hapa, tukimwangalia golikipa namba 1 Djigui Diarra yuko hapa, screen protector, lakini Dennis Nkane tunamuona hapa, Prince Mpumelelo Dube, Pacome Zouzoua yuko hapa, lakini Maxi Mpia Nzengeli ya Ukwasi ya Taula hatimaye amerejea ulingoni, lakini Shadrack Boka anamuona, wachezaji kadha wa kadha, Celestine Ecua, Lastin Kouma, wote hapa wapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini namuona pia Bakari Nondo Mwamnyeto wakicheza wakifanya mazoezi yao ya mwisho, lakini wanaonyesha kabisa morali ipo juu, wamejipanga kuhakikisha alama tatu zinasalia hapa katika uwanja huu wa New Amaan Complex. Mtazamaji wa Manara TV, nikukumbushe kwa mara nyingine tena kwamba Yanga inakwenda kutupa karata yake ya kwanza kabisa kwa msimu huu 2025-26 katika hatua ya makundi dhidi ya AS FAR Rabat, na jinsi ambavyo wachezaji wanaonekana hapa, wanaonekana dhahiri shahiri wamedhamiria kwenda kupata ushindi dhidi ya wapinzani, kulingana pia na kile ambacho kinasemwa kwamba Yanga hawafiki popote, namna ambavyo kundi linasomeka wapinzani ambao wako nao pale. Kwa hiyo tusubiri kuona ni kipi ambacho kitajiri kesho baada ya dakika 90 za mchezo huo kumalizika, lakini endelea kufuatilia kurasa mbalimbali za Manara TV kwa ajili ya kuhakikisha unaendelea kupata taarifa zote. Hivi sasa ni kabla ya mchezo, lakini asubuhi tukiamka pia tutakuletea update na hata mara baada ya mchezo kile ambacho kitajitokeza hapa. Yote hayo utapata nafasi ya kuyatazama na kuyashuhudia live kabisa kupitia channel ya Manara TV. Djigui Diarra screen protector akionyesha mikogo kidogo kama ya kuwashtua wapinzani, lakini bado yuko fiti kalikiti na amenyanyuka, akiendelea tena kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Msheri pia golikipa namba 2 tunamuona yupo hapa anaendelea kufanya mazoezi ya kujiweka fiti. Ikitokea Djigui Diarra ameshindwa kuendelea kusimama pale kwenye milingoti mitatu, basi huenda tukamshuhudia Abu Twalibu Msheri. Lakini kikosi kiko kamili gado kama ambavyo unatazama. Mchezaji gani ambaye hujamuona hapa na ulitamani pengine aweze kuwepo kwenye tizi la mwisho la wananchi Young Africans? Ni Clement Walid Mzize. Tunafahamu yeye ana majeraha ambayo yatamweka nje kwa muda kadhaa, lakini wengineo wote wapo hapa na ninaamini watakavyoamka ndivyo ambavyo mwalimu atapata nafasi pia ya kuanza kupanga kikosi chake, nani aanze, lakini pia nani aanzie benchi kulingana na kile ambacho amewafundisha siku zote, na hata hii leo ikiwa ndio siku ya mwisho ambayo anafanya mazoezi ya mwisho kabla ya kwenda kuwakabili AS FAR Rabat.